Na nini maskini unaishi kwa debe? Na mimi ni tajiri boss. Mimi sio kama wewe. Bado pimana na mimi. Naomba nini? Naomba nini? Mimi ni tajiri, wewe ni maskini, wewe kuja nikuandike watchman kwangu.
Nani wewe?
Kuja. Wewe ni nani wewe?
Sasa hiyo meno kwanza.
Kwenda. Kwenda. Nanipeleka wapi?
We guys, huyu acha tumuachilie atusi watu, apige kelele yote yenye atasikia kupiga, sababu si rahisi guys, si rahisi. So najua watu wengi wakiona wakati huu mwanaume anapiga kelele hivyo, anaambia watu hivyo, au unaweza fikiria akiambia hawa maaskari hivyo ni ati ako na kiburi, lakini labda hata yeye ukimuuliza ajui anasema nini, sababu nyumba kama hii kupomolewa, a multi-million house, kila kitu unaiona chini, hakuna kitu unaweza okota, ndio hiyo yote, kila kitu imelala hapo, unaona tu. Then mtu anakuja kukuletea ujinga, unashangaa huyu mtu utafanya nini? Utampiga? Utafanya nini? So wakati huu mzee anapiga kelele hivyo, it good apige hiyo kelele, at least hata akili ikuwe nyepesi kidogo, sababu guys, Marurui imefanya watu wengi wanalia, imefanya wanaume wengi wako hospitalized, imefanya watu wengi wanalala nje. Kuna wengine wanalia that watoto wao watalala wapi. Kuna mwingine alistruggle pale akijenga kanyumba kake, wenye tu mtoto ametoka akienda shule, mtoto akirudi jioni atakuta hawana kwao. Sijui kama guys tunaeleanwa. Atakuta hana kwao sababu kulipomolewa. And even after watu waliweza kuungana pale na wakasema hizo nyumba zisipomolewe, bado zimeweza kupomolewa. Na maybe hizi nyumba zimepomolewa sababu ya kitu ambacho watu wangekaa chini wasikizane. Hata kama kulikuwa na mabishano ya hapa na pale, kuna shinda zingine ni za kusolviwa guys. Sidhani kuna mambo it can't be soft in this world. Kwanza hii nyumba iko hapa, hii kubwa hapa, hii ndio imeuma watu sana. Kila mtu anaumia sababu ya hii nyumba. Na sasa ndio huyu mwenyewe tunamuona akipiga kelele hapa wakisema mapolisi wakuja waajiliwe kwake kama watchman. Atasema hivyo. Ukiona hiyo tractor venye inapanda inapomoa inaangusha chini, hata kama hiyo nyumba sio yako, una feel that pain. It is so painful. Hata kama waliruhusiwa kutoa vitu zao za nyumba zenye zilikuwa ndani, vitu means nothing. Hata afadhali tungeambiwa vitu za nyumba ndizo zilibebwa, nyumba ikaachwa. At least tungeambiwa walikuja wakachota vitu za nyumba zote, nyumba ikaachwa. Guys, tungeelewa. So this thing is so painful. It is so painful. Hii nyumba najaribu kuimagine venye mtu huwa na struggle ukijenga kanyumba kako. Then guys, naangalia kuna watu bado umehustle pesa yako, hiyo pesa umeitafuta kwa uchungu, then unaona nyumba kama hii unaenda kununua nyumba town. Unaenda unanunua nyumba town, kidogo kidogo unaanza kusikia ile nyumba iko sijui nini iko vile, inakuja inapomolewa. Hii ni nyumba mtu akilala hivi, unalala unaanza kushtuka, unaona ni kama hicho kitrakta ni wewe kinakuja kubeba, na ni ndoto. Lakini ukikumbuka chenye uliona pale mchana, ukikumbuka that hiyo ni nyumba yako umejenga na millions of money, na ndio saizi iko chini, unaanza tu kuota ama unaanza kuona vitu zikitembea tu na hakuna kitu inatembea. Mambo ingine ni uchungu, mambo ingine ni ya oh my God. Yaani hiyo nyumba sio yangu, but nikiangalia hivi nashindwa ni kupomolewa inapomolewa ama kuna kitu inaendelea, then itarudi kurudishwa tu hapo.
Mtu mwingine ako pale mnasema venye aling'ang'ana kujenga kanyumba kake, saizi ndiko wako kako chini. Watu waache kujenga manyumba town. Tujengeni ushago, tujengeni ushago. Acheni tukarent town. Ikifika ni kujenga, tujenge huko huko Gishagi huko. Sababu hii nayo hapana. Jiulize kama ni yako. So unaweza kuwa wazimu. Unaweza kuwa wazimu hapo hapo. Mwanaume hata ni mwanaume juu bado wanaongea, bado wako na nguvu. Kuna wengine wako hospitali. Kuna wengine wanalia, wanasahau wao ni watu wazima, wanaanza wanalia tu, wanashindwa kutaenda aje. Mtoto anakuja na kuuliza tutalala wapi. Unaona sasa ukianza kurudi kwa rentals, na wewe ni mtu alikuwa amejenga kwake, amemaliza kwake, umeanza kufikiria something else. Ai, mambo ni ngumu, mambo ni ngumu sana. Guys, we meet to the next video.